Ambao mtu amekuwa minister, wengine wamekuwa magavana, wengine wamekuwa nini, pia wachanganye na vijana kutoka hata kwa hizi bunge. Kwani Usama akipewa PS sura yake si ya PS? Si wa consider hawa. Huyu Wetangula anaona tu anavaa suti leo na ni Sunday ametulia tu nayo kando ya barabara hii jamani. Wa consider watu kama hawa, si namna hiyo? Na mimi nasema ya kwamba kama watafanya hivyo, sisi vijana tunaweza nyamaza, but mbele watu hawatanyamaza. Si namna hiyo? So mimi nataka kusema ya kwamba tuko tayari kufanya na hao, na tunaombea Baba Raila Odinga aende AU, Mwenyezi Mungu amsaidie apate hiyo kiti. Wangapi wanasema baba wanaombea baba apate hiyo kiti? Baba akishapata hiyo kiti, then tutabaki na vita hapa ndani. Hapa ndani sasa inakuwa baba hakuna mtu wa kuamua. Si namna hiyo? Sasa tunaombea Baba Raila Odinga aende. Na mimi nasema bado na insist. Wamepea kina Gladys Wanga viti chairman ya party, lakini mimi pia niliuliza ya kwamba nipewe youth leader national. Ama namna gani? Kama ni kushikwa nime nini? Mimi nasema ya kwamba party ya ODM ni wakati pia mtukumbuke sisi kama vijana. Mimi ningesema ya kwamba munipe party national. Na kama mwezi nipea party national, then mpeni Orengo party leader, then munipe organizing secretary ya ODM Kenya mzima. So namna hiyo. Ili mimi hiyo wakati wa nomination nasema pea ticket nani Sam, simama na hiyo ticket, huyu apate hii, huyu apate namna hii, muungano apate namna ile. Lakini hii mambo ya watu wengine wakishapata wanafikiri sisi wote tunapata, hiyo ni uongo. Tunaweza kuwa tunanyamaza, ni maanishi tunafurahia. Tunanyamaza kwa sababu tume respect Raila Amolo Odinga. But baba asipotuacha kwa njia mzuri, hii vita itakuwa kubwa kuliko kama hako. Sasa hivi tunaomba tu baba Mwenyezi Mungu asaidie aende wapi? Lakini mimi naomba wakina Mbadi, Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho, Oparanya, naweza wacha Oparanya, Ali Hassan Joho, lakini Opiyo Wandayi, Mbadi, please mu make sure mmeprove life ya watu wa Nyanza. Nakuja kwa Raymond Omolo. Raymond Omolo raundi hii watu wakichukuliwa polisi, hatutaki mambo ya kuuliza mtu ako na meno ngapi. Hatutaki mtu aulizwe ako na macho ngapi. Hatutaki kuuliza mtu ni mfupi ama ni mrefu. Hatutaki mambo ya Nyanza huko ndio watu wanawekwa wakimbie. Huko Western watu wanawekwa wakimbie, inakuwa kwa Citizen. Kisii the same. Lakini sehemu zingine watu hatuonyeshwi kama wanakimbia ama wanapimwa meno ama wanapimwa macho. Tunataka raundi hii unatuuliza ya kwamba tuko na watu ngapi? Tunasema hawa. Kama ni mzee anasema na retire, wewe chukua ya retire, kesa kule pesa ya kuretire. Ama namna gani? Unajua huko kwetu mtu anafanya kazi sana ni the late Ojode. Ojode alikuwa anachukua list refu. Alafu anapetuma. Anaambiwa waziri umeleta mpaka watu wengine hapa macho moja yaonyeshe. Sema hapana, wewe mpe bunduki asipopiga uletee mimi ripoti. Anasema iko wengine wamekuja hapa umri yao imeenda. Anasema wewe andika hata kama na retire kesho atakula pesa ya kuretire. Tunataka uongozi kama hiyo. Hatutaki wale ukienda kwa ofisi yake ni mjaluo mwenzako amekuweka na kizungu nyingi. Sina kweli? So tunatarajia na Wakenya wanatarajia mabadiliko katika hii serikali. Lakini ndugu yangu Kasmuel, mimi nitakusupport 100 plus 1%. Uko na capacity hata ya kuface na kutafuta president wa nchi hii. Uko na capacity ya kutafuta governor wa nchi hii. Uko na capacity ya kutafuta senator wa nchi hii na upewe bila kuangalia pesa. Na mimi nataka niwaambie nyinyi, wakati imefika ya kwamba usijaji mtu na kifo ya mfuko yake. Usijaji mtu na kifo ya nguo yake, lakini angalia akili ya mtu na stand yake. Ni kweli si kweli? Ile kitu imeleta hii Kenya shida ya kwamba leo kama Kasmuel hata kuachia kitu, eti tunamjaji na mfuko yake. Si last election mlipewa 1000 moja hapa? Mlipewa 500 500. Leo si mnaumizwa? So mimi nataka kuambia ndugu yangu Kasmuel na vijana wote wa Kenya, enough is enough. 2027 hatutachagua mtu kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya gari, kwa sababu ya nini, kwa tutaangalia stand yake ni nini na anaweza pigania nini, na anaweza simamia nini. Hii mambo ya pesa, pelekeni girlfriend zenyu, pelekeni mama zenyu, pelekeni mabibi zenyu. Tunataka watu ambao wanaweza deliver kazi Kenya. Na Kasmuel wakiungana na Gaucho na wengine, mimi najua hii nchi itaenda mbele. Asanteni sana, naomba msimame mkikaribisha ndugu yangu Kasmuel kwa sababu leo ni siku yake. Asante ndugu yangu, karibu, karibu ndugu yangu. Hii bunge uchukue kama kitanda yako. Unaweza lala na suti, unaweza.
Unajua Kasmuel peke yake ndiye ako na suti mpaka ya night dress. Leo usiku bana lala tu na tai na suti. Asante sana ndugu yangu. Jana nilivaa suti wakasema yeye ndiye amenifundisha sasa kuvaa suti.